The Spirit of God is going to speak to us tonight. It's going to saturate this place. So feel free to express yourself through worship in whatever language you feel comfortable with. Come on, church, let's worship now.
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, uniguse.
Inakuja una nyota kubwa kubwa kubwa, alafu nasikia sauti inasema ni hela tu, hela hela. Wamezuia uchumi, unapenya cheki ndio penya. Naona tena mwingine nyota ya mikono ndio weka penya. Naona mwingine waitafuna mikono yako, wanaiachia mikono.
Come on, Crystal. Hallelujah. Yeah. Mwambie Yesu.
Baba wa mbinguni, nasimama mbele zako, naleta mahitaji yangu, sijiwezi Baba. Nilienda mahali pote, sikupata msaada, nategemea kwako leo, uniguse tena Bwana.
Hallelujah.
Nikasema tena muda wa kusudi unakuwa ni mchache sana, lakini muda wa maandalizi unakuwa mkubwa. Na wakati unaandaliwa huwa kunakuwa kama kuna maumivu. Biblia inasema dhahabu safi lazima ipite kwenye moto. Kwa hiyo moto ni utambulisho wa kuifanya dhahabu ili ing'ae. Dhahabu haiwezi kung'aa kama haijapita kwenye moto. Kwa hiyo dhahabu inasafishwa sio na maji, inasafishwa na moto. Na moto unaunguza. Kanuni sasa ya Mungu ili kukuandaa, anakuandaa ili uje kuwa mwema, ili uje kuwa mtu wa namna fulani. Sasa mbele tuliposogea tukaanza kuangalia makusudi, kwamba Mungu wakati anakuandaa, naye shetani anatumbukiza vitu vyake. Tukaangalia walioandaliwa na Mungu, nikakuonesha kwa mfano Yusufu. Yusufu wakati anaandaliwa na Mungu iligharimu miaka 17, anakuja kutimiza kusudi akiwa na miaka 28. Nikakuonesha Musa. Musa analianza kusudi akiwa na miaka 40. Nikakuonesha Yesu Kristo analianza kusudi akiwa na miaka 30. Akalitumikia kusudi Yesu Kristo ndani ya miaka 3. Alipomaliza 3 akaondoka. Kwa nikakuonesha hao kwa ajili ya kusudi. Kapiga tena hatua kuangalia kusudi. Kusudi la mtu, unaweza ukawa na muda mwingi sana wa maandalizi, muda wa kuperform juu ya kile kitu ambacho Mungu amekuletea kwacho. Unaweza ukajikuta ukatumia muda mfupi sana, lakini ndio makusudi ya Mungu. Sasa wakati Mungu anakuandaa, naye shetani anachofanya anaingiza uharibifu katikati ya maandalizi. Kwa mfano, Mungu ananiandaa, shetani naye anaingilia hapo hapo, anasababisha nione au nisiyakubali maandalizi. Niseme, kwa nini ziki mimi tu? Kwa nini matatizo mimi tu? Kwa nini migogoro mimi tu? Alafu nichepuke niende kwa mganga wa kienyeji, na mganga wa kienyeji anifanyie mambo yake, baadaye nijikute nimeiacha ile njia ambayo Mungu alitaka niipite ili aniandae nije kuwa mtu wa namna fulani.
Kwa shetani naye pia anaingilia katikati ya maandalizi. Ndio maana Biblia inasema kuna ila nyingi sana moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana, shauri ndio hilo kusudi, shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Pamoja na kwamba utapigwa vita, lakini bado alichokipanga Mungu juu ya maisha yako kitatokea. Pamoja na kwamba wako watakao kuzuia, kile alichokiandaa Mungu kuhusu wewe kitatokea. Ili mradi tu hujatoka kwa Mungu, bado uko kwa Mungu, basi mpango wa Mungu lazima uwe dhahiri kwenye maisha yako. Pokea mpango wa Mungu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema niko kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Sema nimeletwa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sema kwa damu ya Yesu, kila roho chafu inayonishambulia, inayoliangamiza kusudi la maisha yangu, leo naiteketeza. Sema kwa damu ya Yesu, enyi majeshi ya kuzimu mliotumwa kufanya vita na kusudi langu, kwa damu ya Yesu leo nawasambaratisha kwa damu ya Yesu. Ninateketeza malaika wa kuzimu waliotumwa kunishambulia kwa damu ya Yesu. Sema maneno, sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nafanya vita na mashetani wote, maruani wote wanaonishambulia, wanaoangamiza kusudi langu kwa damu ya Yesu. Achia niwe kama Mungu alivyopanga kwa damu ya Yesu. Sema kuanzia sasa, achia niwe kama nilivyopangwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema yoyote aliyeliona kusudi langu analizuia, leo nafyeka, leo nafyeka. Sema kwa damu ya Yesu, yoyote aliyeiba nyota yangu, aliyeiba kusudi langu, aliyepindisha kusudi langu, kwa damu ya Yesu, achia niwe, achia niwe, achia niwe, achia niwe kama nilivyotumwa. Sema tena, achia, achia niwe kama nilivyotumwa, achia niwe. Piga hiyo kelele, sema achia niwe kama nilivyotumwa kwa damu ya Yesu. Lazima niwe kama nilivyotumwa, lazima niwe kama nilivyotumwa. Sema tena, lazima niwe kama nilivyotumwa, lazima niwe kama nilivyotumwa. Yeyote anayenizuia nafyeka, nafyeka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe unayenizuia, wewe unayenizuia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe uliyeiba nyota yangu, wewe uliyenifunga, kwa damu ya Yesu, niachie niwe kama nilivyotumwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naagiza yoyote aliyenifunga, yoyote anayetumia kusudi la maisha yangu, kwa damu ya Yesu ninaagiza leo niachie, leo niachie, leo niachie, leo niachie, leo niachie, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe jini, ewe joka uliyetumwa kukaa kwenye kusudi langu, leo niachie kwa damu ya Yesu. Sema tena, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Na kuwa yule aliyepangwa, aliyepangwa kwa damu ya Yesu. Wewe unanizuia, wewe unanizuia, wewe unanizuia, wewe unanizuia. Sema maneno, sema wewe unanizuia. Leo nashambulia, leo nafanya vita na anayenizuia, nafanya naye vita anayenizuia, napiga anayenizuia. Piga sasa anayekuzuia, shambulia sasa pale ulipo. Leo nimesema tutaomba sana, anza kuomba sasa kwa damu ya Yesu. Yeyote anayenizuia, yeyote anayenizuia, yeyote anayenizuia nisiwe yule aliyetumwa kwa damu ya Yesu. Nafyeka anayenizuia, nafyeka anayenizuia, anayezuia makusudi ya Mungu yasitimie kwangu kwa damu ya Yesu. Enyi mizimu na wafyeka, hebu fyeka sasa. Kila mmoja ni kuomba sasa, rakaparabashaba. Kila mmoja baada ya ibada hii uwe tayari umefunguliwa sana kwa damu ya Yesu. Yoyote anayenizuia, yoyote anayenizuia, wewe unayenizuia, wewe jini, wewe pepo, wewe joka, wewe mzimu, wewe joka, wewe mzimu, wewe maraa, wewe mikosi, wewe unayenizuia, wewe unayenizuia, wewe unayenizuia, omba sasa, usimwangalie mwenzako, omba wewe kama wewe. Kila mmoja Kwa msaada wa Mungu leo nakusaidia, kwa msaada wa Yesu. Sikiliza sasa. Ukinisikiliza vizuri unachomoka yako. Na leo nilikuwa nikimuomba Mungu, naomba kweli Mungu atembee kwako akusaidie. Na jana niliomba hapa nikasema Mungu saidia watu hapa. Asubuhi leo nikaja hapa nikasema Mungu leo nakuita hapa. Sasa sikilize. Kila mtu ndani yake ana kusudi la Mungu. Nisikilize vizuri kabisa, na wewe unalo. Wewe unamjua Mungu au mjui, una kusudi la Mungu. Hakuna yoyote ambaye yuko duniani yuko kwa bahati mbaya, hayupo. Kila mtu ana kitu kake. Kuna mtu ambaye muda wake wa kulitimiza kusudi shetani ameuchezea, anajikuta yuko nje ya kusudi. Kuna mtu mwingine muda wake wa kulitimiza kusudi unakaribia 2030, labda ndo wakati wake wa yeye kuwa kama yule aliyemtaka Mungu awe. Kuna mwingine kusudi lake liko kwenye uzazi. Akizaa, yule anayemzaa ndiye atakayebadili maisha yake. Mungu ameweka kusudi kwa kupitia watoto wako. Ndio maana leo tutakuwa tuna maombi ya watoto. Kuna mwingine kusudi lake Mungu aliweka kwenye ndoa. Akiingia ndani ya ndoa, kuna baraka fulani itatembea ndani ya ndoa kwa kupitia hilo kusudi ambalo Mungu ameliweka. Shetani kazi yake, wale watu wenye makusudi makubwa anawapa matatizo ya kudumu ya muda mrefu. Kuna mtu una tatizo la muda mrefu, kumbe shetani amekuwekea ule muda ambao ungefikiri juu ya kusudi la Mungu, ule muda unaanza kufikiri juu ya tatizo ambalo uko nalo. Ule muda ambao ungefikiri juu ya kwamba ningekuwa naomba, unafikiri juu ya kitendawili cha ndoa. Nisikilize mimi, achana na wewe anayekuongelesha. Sikiliza hapa, sema amen. Uko hapa, punga mkono hivi. Haleluya. Uwe hapa. Nisikilize mimi, mimi ndo jasusi la mbinguni hapa. Nakutaka na wewe uwe jasusi lenyewe. Tuko pamoja, sema amen kama inasikika. Shetani anaweka matatizo ya kudumu. Kuna mwingine amekuwekea kibiongo, wewe sio wa kibiongo, lakini amekiweka uonekane mlemavu. Kuna mwingine aonekane amerukwa na akili. Ndio maana wale ambao wanaona mataila sio mataila. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yao, ila shetani amewaharibu akili. Kuna mwingine shetani anajua huyu tatizo lake ana kitu kikubwa, lakini mwekee ulemavu wa kudumu, anaingia kwenye ndoa. Ndio maana kuna mtu mwingine unapenda kumtumikia Mungu lakini mzigo mume. Kuna mwingine anapenda kumtumikia Mungu lakini mzigo mke. Wanasema jamani, mimi na mke wangu kama wote tungekuwa hivi, mimi tusingekuwa hivi, yani tungekuwa mbali sana. Ila mke bwana, mimi shida yangu ni mke. Kuna mwingine shida yake kubwa sana, anapenda kumtumikia Mungu lakini mume aliye naye ni hatari. Mambo ya Mungu hayataki hata kuyasikia. Kuna wakati mwingine anayasikia lakini haendi nayo jinsi anavyotakiwa. Na akikuona unajishughulisha na mambo ya Mungu, anainuka mume anakuwa mwiba. Kuna watu ambao wana vitu lakini adui alichofanya amewawekea mwiba. Leo naiondoa miba kwenye kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Una kitu lakini huwezi. Kuna mwingine sasa hana kitu kikubwa ndani, anapenda kuinua huduma, lakini adui amemwekea mwiba kwenye eneo la mafanikio, hawezi kushika fedha. Anasema mimi ningekuwa na pesa, na anachosema kutokea ndani, ningefanya hivi, anasema kutokea ndani, lakini huna uwezo wa kushika hiyo fedha kwenye ulimwengu wa roho. Adui amemwekea mwiba kwamba usiku kukamata fedha. Ana neema ya kujenga ufalme, lakini adui amemkamata, huwezi kujenga. Amekamata miundombinu yote ambayo inamwezesha mtu kufanikiwa kifedha. Amekamata milango ya uchumi, huyu mtu hadhoofiki kiuchumi, ili abaki pale pale, ili asiweze kulifanya kusudi ambalo Mungu amemtuma la kujenga makanisa. Kuna mwingine ana kitu ndani, ila ukoo anaotokea ni ukoo ambao kuna miungu fulani inamvuta asiweze kuwa yule aliyetakiwa kuwa. Leo tunapiga kona zote, uwe yule aliyempanga Mungu kuwa kwa jina la Yesu. Kuna mwingine ana kitu.
Huyu awe dhaifu kwenye kitu fulani, huyu awe dhaifu kwenye kitu fulani, ili lile kusudi ambalo liko ndani yake lisitimie. Haonekane huyu hawezi, kwanza ni mlevi, huyu hawezi, kwanza ni mzinifu, huyu hawezi, kwanza ni mwongo, huyu hawezi, kwanza ni kilema, huyu hawezi, kwanza ana tatizo la pumu, huyu hawezi, ana tatizo fulani, huyu hawezi, ana HIV, huyu hawezi. Leo nayatoa matatizo yote yaliyosimama kuwa mwiba juu ya maisha yako. Pale ambapo wanakusema huwezi kwa sababu ya ishu ya ndoa, mimi nasema utafaulu hata kama ndoa imekuwa changamoto. Anayenielewa tuseme amina. Hebu sema napenya penya. Inua mikono yako, sema wewe adui uliyeniwekea tatizo la muda mrefu, leo nalivua hilo tatizo. Sema tena kwa kusema, wewe adui uliyeniwekea kikwazo cha muda mrefu, leo natosha hicho kikwazo. Sema tena kwa damu ya Yesu, wewe adui uliyeniwekea ugonjwa wa muda mrefu, leo nauondoa kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa damu ya Yesu. Sema ewe tatizo, leo nalibadilisha, leo nalibadilisha. Sema ewe tatizo, tatizo la ndoa, tatizo la familia, tatizo la watoto, leo nalibadilisha kwa jina la Yesu. Kuna mwingine changamoto yake ni watoto. Ndio unamsikia mtu mwingine anaanza kulia, anasema jamani, nyie watoto mtaniua, nyie watoto mtaniua. Adui anajua huyu ana kitu, ila nimwekee changamoto ya watoto. Unatamani ufanye vitu vikubwa na kwa sababu ya kusudi ambalo Mungu ameliweka, lakini mwiba, Mungu anakuwekea mwiba. Nakumbuka siku moja naanza kuelewa sana hili somo sana. Siku moja nilienda sehemu fulani kufanya huduma, hapo nikiwa bachelor single, piga huduma sana, watu wakafunguliwa kweli. Akanifuata mchungaji mmoja akaniambia, Mungu akusaidie kwenye maisha yako, una kitu kikubwa sana, ila usije ukakosea kuoa. Ukija kukosea kuoa, hicho ulichonacho kitazima. Sikumuelewaga. Mwingine tena nikaenda tena nikafanya, akasema alafu hapo hujaoa. Ukija kuoa usije ukakosea. Kumbe walikuwa wanaona kusudi lililoko ndani, na ili kusudi lizidi kuwa kubwa linataka kampani, yule ambaye nitakayekuwepo naye tuwe tunaenda pamoja. Sasa katika eneo hilo adui anachofanya, katika eneo hilo adui anachofanya, anakupa ambao hammechi pamoja, anakuletea mwingine hata haeleweki, anakuletea mwingine kibaka si kibaka, anakuletea mwingine muhuni si muhuni, anakuletea mwingine mwongo si mwongo, anakuletea mwingine tapeli si tapeli. Unajikuta tayari unakwenda naye, mnaanza kuishi, mnapata watoto, lakini ukiangalia, napenda kumtumikia Mungu, huyo anakuvuta chini. Ndio maana kuna watu wengine wakiwa kanisani wanakuwa fire for fire, lakini akifika kwenye mji wa kwake, kile anachokutana nacho huwa hawamechi, wanakuwa wana miungu miwili tofauti. Leo Mungu akakupa kufanana na wewe, hata kama yule ambaye uko nyumbani, leo tunambadilisha ili mmechi moja kwa moja. Ninatangaza Roho wa Mungu atembee ndani ya familia ili aondoe ule mwiba uliokaa ndani ya familia. Anayenielewa sema fire. Pasua. Mshike jirani yako mkono, mwambie kusudi ulilolibeba linaendana kabisa na yule wa ubavu wako. Shika tena mkono kwa nguvu, mwambie kusudi ulilonalo linaendana kabisa na yule wa ubavu wako. Mwambie tena, mshike tena mkono, mwambie yule wa ubavu wako anafanana na kusudi lako. Mungu akupe anayefanana na kusudi lako. Kama wewe mwana maombi, pata yule atakaye ona. Si ajabu wewe ukaomba, si ajabu wewe ukafunga, si ajabu wewe ukakesha. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Leo tunaiondoa miiba, anayesema tunaiondoa mikono juu, sema fire. Pasua. Ndio maana kuna watu wengine yeye anapenda kumtumikia Mungu ila ana mtu hapa nyuma.
Sema sitaki kujua. Na ukileta za kuleta ashakudaka. Ngumi ya uso. Unasema jamani, napenda kumtumikia Mungu ila baba Asumani. Napenda kumtumikia Mungu ila mama Asumani amekaa kuwa kama mwiba. Nikiwa nataka kwenda anainukaga yeye. Napenda kumtumikia Mungu ila jamani, watoto wangu jamani wananikosesha. Na mara nyingi unaongea na haya maneno, unasema nyie watoto nyie mtanifanya nisione mbingu mimi. Ndio wamesimama kuwa mwiba hao. Hao ndio kizuizi. Shetani amekuwekea tatizo la kudumu ili utakapotembea huko mwiba uliokatika kwenye mwili wako. Leo tunauchoma uliokatika kwenye mwili wako. Hujanielewa? Leo tunachoma uliokatika kwenye mwili wako. Anayenielewa sema chomoka. Pasua. Kuna kitu unapenda kufanya ila kuna kitu kimesimama kimekaa kama kizuizi. Una kitu kikubwa ndani, lakini kuna jambo ambalo liko pale. Shetani aliruhusu ukosee ili aje kujaribu kesho yako, lakini Mungu akusaishie ili kesho yako iwe salama. Hata kama utaenda nayo kiugumu, lakini bado itakuwa salama. Natangaza mwenza wako aende na wewe, na wewe usiende mwenza, Mungu akupe atakayeenda na wewe, atakaye kuvumilia, atakaye shikamana na wewe, atakaye kustawi katika mambo yote, atakaye simama na wewe. Pokea neema hiyo. Ninafungua hiyo njia kwa jina la Yesu. Anayenielewa pokea njia hiyo. Adui ataweka mwiba kwenye familia, atadhuru watoto wako kuwa mwiba. Anayenielewa sema fire. Pasua. Napenda kumtumikia Mungu ila mtoto niliyemzaa ni mlemavu, masaa yote ni hapa, ila napenda kuomba, napenda na mimi nimtumikie Mungu, napenda kuwa mwaminifu kanisani, lakini shida inayonikuta ni yule mtu ambaye niko naye pale, amekuwa ni mwiba kwenye maisha yangu. Napenda nifanye na mimi nitoe sana, ila mimi kwenye habari ya uchumi na vita napenda kidogo. Adui anajua anwani ya mbinguni nasoma, wewe uwe mjenzi wa nyumba ya Bwana. Adui anajua mbinguni wanasema wewe ndio utakayeinua watu wa Mungu. Mbinguni wanasema wewe ndiye uliyetumwa kwa ajili ya kuuzima ule umaskini kwenye familia, lakini kwenye ulimwengu wa roho wanakutazama. Leo napasua macho ya wanaokutazama, leo napiga wanaokutazama, leo napiga wanaokutazama. Anayenielewa sema niachie. Sema kwa damu ya Yesu, yoyote anayenizuia nisiwe yule aliyepangwa kuwa. Sema kama ni ndoa, napiga adui uliyejipenyeza ndani ya ndoa. Kama ni biashara, napiga adui uliyejipenyeza ndani ya biashara. Kama ni watoto, napiga adui uliyepenya kwa watoto wangu, na leo nimewaleta mbele za Bwana ili wawe salama. Na mimi nasema leo wamekuja mbele za Bwana, watakuwa salama. Hakuna mwanao atakayekuwa mchawi, hakuna mwanao atakayefundishwa, hakuna mwanao atakayefundishwa. Si tu mwanao aliyezaliwa, hata yule utakayemzaa, hata yule utakayemzaa. Anayenielewa nakataa. Leo tunakataa, tunakataa. Wanaokataa pamoja na mimi, wanaonielewa, inua mikono yako, sema fire. Hebu sema nakataa, sema hawatanitumia wala hawatadhuru watoto wangu. Hebu sema fire. Pasua. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie kwa mfano kama wewe unatamani ufanye mambo makubwa, lakini mwiba ulioko kwako, muamini. Yule mwenzangu yeye aamini imani hii, ila mimi kwa kweli nimekutana na Mungu, ila nikimwambia ataniua. Kwa hata hivi leo nilivyochomoka hajui kama nimekuja hapa, ila napenda sana. Lakini leo nimekuja kwa wizi. Gonga naye, gonga naye, utakutana naye. Utakutana naye aliyekuja kwa wizi. Na hapa tu nisema ibada zao zinaenda zinachelewa sana. Zingekuwa zinawahi wangenisaidia. Hata mimi nayechomoka kwa kuiba ningekuwa angalau nakaa mpaka mwisho, lakini sina uhuru wa kukaa mpaka mwisho.
Nikikaa mpaka mwisho, baba Tumtufia atakuwa nyumbani, mama Tumtufia atakuwa nyumbani. Nitakachokipata pale nyumbani, I say, napigwa mpaka basi. Ni kweli naondoka na roho wa Mungu, lakini roho wa Mungu anaisha mlangoni. Nikikutana naye yuko pale. Sikiliza, sio wa kwanza wewe. Kuna aliyekosea mfalme akaoa Yezebeli bila kujua anayemwoa ni Yezebeli, akamkosanisha na Mungu. Sikiliza nikwambie, yule mfalme alioa mwanamke, lakini asijue mwanamke aliyemwoa ni Yezebeli. Yeye ana mahusiano mazuri na Mungu, ila shida Yezebeli. Kuna roho ya Yezebeli inatawala. Kuna mtu uko hapa, wewe ni mwanaume, lakini nyumbani una Yezebeli. Tabia za Yezebeli ni uchawi, na anashirikiana na wachawi wengine. Yamkini Yezebeli wa kwako, yeye anashirikiana na waganga, anashirikiana na wachawi, anashirikiana na nguvu za giza. Biblia inasema yule mfalme alipoenda moja kwa moja kwa Nabosi, akamwambia Nabosi, naomba unipe shamba la urithi. Nabosi akamkatalia. Yule mfalme akaacha, japo akawa ameumia moyoni, lakini hakuweza kufanya ubaya kwa Nabosi kwa sababu alikuwa anamhofu Mungu. Lakini alipofika kwenye mikono ya Yezebeli, Yezebeli akamuuliza, wewe ni mfalme katika Israeli, hata unashindwa kufanya maamuzi magumu, subiri mimi nitakupa shamba. Angalia hilo ya Yezebeli, moja kwa moja akatoka akaenda kumuua mmiliki halali wa shamba, akaja akamkabidhi mume wake shamba la mauaji. Wako ambao watu wanatawaliwa na roho za Yezebeli. Yuko mwanamke hapa, yuko mwanaume hapa, anatawaliwa kule nyumbani na roho ya Yezebeli. Leo napiga mwiba nyumbani kwako, hujanielewa wewe. Leo napiga mwiba nyumbani kwako, ananielewa sema fire. Wewe ili uelewe vizuri, gonga na jirani yako, mwambie mkeo yuko wapi. Kama ni mwanaume muulize mkeo yuko wapi. Ukiona yuko naye hapa, muulize wewe mwanaume umekuwepo mke. Kuna mambo utayapata hapa, si ugonge naye. Wewe hujanielewa. Gonga na mwanaume, mwambie wewe mkeo yuko wapi. Mwambie kwa nini wewe, mbona moyo wako umelainika, yeye bado hujalainika? Kwa nini? Nikutana na baba mmoja wa umri umeenda, anaishi kule Kichemchemi. Akaniambia, mchungaji, ninayoyapata nyumbani ni siri ya moyo wangu. Twende karibu nyumbani kwangu, labda utabaini kitu. Nikaondoka siku hiyo, nikaenda nyumbani kwake. Pastor Victor hapafahamu nyumbani kwake. Nikafika pale, nilipoingia pale ndani, baba na bashasha ananipokea kwa kufurahi kwamba Mungu ameingia hapa, maana huyu ni mwana wa Mungu. Lakini baadaye mke wake, wakati tunaangaliana hivi, nikajua huyu kaoa Yezebeli. Mwanaume ananyongea kwa Kristo, lakini mke hanyongei kwa Kristo. Mwanamke ana misimamo yake, ni mtata kama mwanaume yuko ndani. Katulia pale. Baba anajitambulisha kwa unyenyekevu, huyu ndo mchungaji wangu. Mwanamke yuko pale, utadhani yeye ndo mwanaume, kwa sababu ndani kuna roho ya Yezebeli. Wako wanaume wanateswa na kina Yezebeli, analia kila siku kwa sababu ya Yezebeli. Mungu akaondoe mwiba, Yezebeli aondoke kwenye familia. Hujanielewa? Ungenielewa ungesema amina. Haya, mkini ninavyoongea hivi na mimi nasikia kuna hali inatokea, lakini kuna mtu ananisikia sahi kwa njia ya mtandao, kule kule aliko sahi anapokea uzima wake. Leo tunaikomesha roho ya Yezebeli. Anayenielewa sema fire. Pasua. Unakuta mwanaume kama kashikwa masikio, haambiliki, yuko pale, Yezebeli yuko pale ndani, roho ya Yezebeli. Kwa habari ya mambo ya Mungu, kama mwanamke hakako kipaumbele, lakini mwanaume yuko kipaumbele. Akimshtua hivi mwanamke haelewi. Mwangalie mwanamke uliye naye, sema amina. Gonga na jirani yako, mwambie una Yezebeli. Hakuna kitu hatari kama Pastor Ken angepata Yezebeli nyumbani. Hapa ningekuwa nakufundisha Habakuki na wimbo ulio bora, na mara zote ningekuwa nakuhubiria yanayonisibu. Nikikaa kule nakwambia Bwana, haleluya, haleluya, mke mheshimu. Kwa sababu Sasa atubu mtu hapa. Gonga na jirani yako. Kuna wanawake wengine wako huku nao wana roho ya Yezebeli. Kuna wakati unakuwa una kitu kikubwa, ila kinachokutesa ni ile ndoa. Ndio maana watu wanasema ndoa yangu imekuwa ndoa ndoa. Kuna watu wengine wanasema sijawahi furahia mimi maisha ya ndoa. Kuna wakati ukisikia mtu anakuambia ndoa ni paradiso, unasema wewe tunadanganyana. Kwa sababu ukivuta picha yale unayopitia kule, hata uamini kama ndoa ni paradiso. Kwa sababu kila siku nakutana na Yezebeli. Achana na Yezebeli. Kuna wengine kule wana mmoja aliyemtukana mfalme, unamjua ni nani? Na jina lake lilikuwa halifai. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Kuna watu hawasomaji Biblia. Anaitwa nani? Aliyemtukana mfalme Daudi. Alafu mke wake akamwendea mfalme akamwambia, msamehe mume wangu. Nabali akasema kama livyo jina lake ndivyo upumbavu nao pia uko ndani yake mume wangu. Nabali ni mpumbavu. Kuna wengine wameolewa na kina Nabali. Nabali linalewa, likirudi linazunguka liko namna hii. Sasa siku hiyo linazunguka liko hivi, linaona kama liko mlima Kitonga. Linakutana na mfalme, likaanza kumtukana mfalme Daudi. Tukana matusi mazito. Linaenda mpaka kutukana mfalme. Limekunywa bongo, linatukana. Liko linamtazama mfalme. Ni mwanamke, una mume mmoja lakini changamoto. Unaenda kuomba msamaha, unaenda kuomba msamaha, akiharibu kule wewe ni kazi yako kwenda kuomba msamaha. Ndio jinsi alivyokuwa Nabali. Baadaye yule mwanamke akasikia taarifa kwamba mume wako amemtukana mfalme Daudi na mfalme Daudi amechukia. Kesho amesema anangojea pombe zimuishe ili ang'oe kichwa chake. Mwanaume alielewe. Kesho limezinguka, halielewi. Huyu mwanamke asubuhi akachukua farasi na mafuta, vitu vya thamani, akaondoka huku anakwenda. Wakati anamwendea mfalme Daudi, mfalme Daudi naye alikuwa anatoka, naye amepanda farasi. Biblia inasema huyu mwanamke alipomuona mfalme Daudi hakuongea naye akiwa juu ya farasi, aliamua kushuka kwenye farasi akaanza kumuomba. Huyu mwanamke Abigaili hakukubali mume wake achinjwe. Sio kama unasema bora lichinjwe likomeshwe, kwa sababu halieleweki. Angalia mwanamke alijua huyu ndio mzigo wangu, hiki ndio kidonda changu, huyu ndiye ambaye ndio baba wa watoto wangu, tayari na mimi ndio nimeingia hapa. Cha kufanya ni kuingia na mifungo tu, cha kufanya ni kuomba tu. Mimi nakwambia kama umepata mwanaume aeleweki, wewe piga tu maombi tu, bebaga picha hizo, beba mpaka unaenda mbinguni. Hujagonga na jirani yako, mwambie beba hizo picha, beba. Saa ya maombi wewe ziinuage juu, piga maombi yote baba. Ndio maana unaona kuna watu wengine huwezi kukuta Tumaini pale, Pastor Tuma mke wa Pastor Ken amebeba picha ya Pastor Ken, baba Mungu la baba ya nini? Lakini wewe lazima ubebe kwa sababu kule nyumbani una Labani. Akaenda kwa mfalme akamwambia, bwana wangu, nakuomba msamehe mume wangu. Akayabeba madhambi na makosa ya mume wake. Kuna wanawake leo hii hawana ule moyo wa kuyabeba madhambi na makosa ya waume zao. Asimame yeye ili kuitetea ndoa yake. Kuna mwingine anasema limeanguka na boda boda liache, limekaa liache, halina hela, ndio vizuri lisiwepo nazo, kwa sababu kile ninachopitia najua mimi. Huyu mwanamke kuna mambo alikuwa anapitia, lakini alikuwa na hekima. Mungu Lakini alisamehewa mwanaume, sio kwa sababu mwanaume alikuja kuomba msamaha. Aliyekuja kuomba msamaha nani? Mwanamke. Kuna wakati hata wewe ukiona yule mwenzako haeleweki kule ndani, Mama Debora, haleluya. Ukiona Baba Debora haeleweki kule ndani, nikiwatolea mfano hao ndio wazuri sana, wanangu wananielewa wao, ni salama kwao. Ukiona haeleweki kule ndani, wewe cha kufanya, nenda mbele za Mungu, muombe msamaha. Sio useme liharibikiwe na mimi nikiomba ndio yanafika, naombaga vibaya. Acha ujinga huo. Wewe ni yule mwanamke mpumbavu, lakini yule mwenye hekima ni mjenzi. Leo tunaondoa mwiba kwenye safari yako ya baraka. Leo tunaondoa mwiba kwenye safari yako ya baraka. Una kitu kikubwa, lakini kuna wanaokuharibia. Sikiliza, kuna mwingine shida ni watoto. Mwambie Mzee Eli, changamoto yake ilikuwa ni watoto. Mzee Eli changamoto yake ni watoto. Watoto wanachezea vyombo vya hekalu, wanaimba sadaka mpaka wanamkosanisha baba yao na Mungu. Watoto wanakupangilia namna hata ya kutoa mbele za Mungu. Watoto wanakupangilia hata namna ya kwenda mbele za Mungu. Unajikuta unafarakana wewe na Mungu kwa sababu ya watoto. Kuna wakati watoto kuna namna fulani wanakupichwa. Hapana, inapofika swala la Mungu, Mungu abaki kuwa Mungu. Sema amina. Habari ya watoto weka kando, kwa sababu hao ni zawadi amekupa Mungu. Kuna kiasi cha kuheshimu mawazo yao na kuna kiasi cha kuheshimu wazo la Mungu. Kote kote tunatembea. Hii shida iliingia huyu baba mpaka akajikuta yeye hasikii sauti ya Mungu, kwa sababu matatizo ya watoto yamemwelemea. Anajikuta ana shida mpaka kwenye mahusiano yake na Mungu. Inatokea Mungu sasa anaacha kuongea na Pastor Kevin, anaenda kuongea na Jafeti. Ni swala ambalo Mungu angeongea na mimi. Shida iliyotokea ni aina ya watoto wamekuwa mwiba, wananikosanisha na Mungu. Mungu akasaidia watoto wako wasije wakakukosanisha na Mungu. Kwa shida ikawa hapo, huyu baba watoto wanamwasili na Mungu, hasikii tena sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inahama upande wake, inaanza kuzungumza kwa mtu wa nje, halafu yeye amekataliwa, watoto wamekuwa mwiba. Kuna wakati adui anapoona una kitu kikubwa ili akuharibie, anainua mwiba. Leo piga miba yote iliyoinuka. Leo pasua miba yote iliyoinuka. Hata mimi nitapasua miba yote iliyoinuka ndani ya kanisa, na wewe pasua miba yote iliyoinuka kwenye familia, iliyoinuka kwenye kwaya, iliyoinuka kwenye umoja wenu, iliyoinuka kwenye kila sehemu. Sema napiga miba, sema naiangusha kwa jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa hapa? Inua mikono yako, sema kwa damu ya Yesu, kila aina ya mwiba uliosimama kwenye familia leo na uteketeza. Sema wewe adui, hautatumia familia yangu kunikosesha makusudi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Kwenye mahusiano unakuwa wewe ni mnadhiri wa Mungu na kitu, lakini unakutana na mtu ambaye Samsoni alikutana naye, Delila. Una kitu lakini kuna mwiba. Kuna anayetokea mbele unakuwa ni mwiba kama wa kudumu, lakini lengo lake ili ukushushe. Kuna wakati ni lazima uinuke uombe. Nimekufundisha hivi, yoyote aliye na kusudi la Mungu, muda wa maandalizi ni mkubwa. Wakati unaandaliwa, changamoto zinatokea, zinakujenga ili uwe imara. Wakati zile zinakujenga uwe imara, adui anachofanya katikati ya ngano anapanda magugu, anakuwekea mzigo mzito. Unasema kama kuandaliwa ndo huku, mbona mimi yamenizidi, mbona mimi yamenizidi? Kumbe adui, Mungu alikupa nusu, Jina lako takatifu, yale makusudi yako juu yangu yaendelee kutimia. Hakuna cha kuzuia makusudi yako juu ya maisha yangu. Ukipeleka sauti kali mbele za Mungu kwamba nashusha vilima vilivyo kwenye familia, shuka. Maana imeandikwa kila kilima kitafanya kitashushwa. Nashusha kilima, nataka kutumika, nataka kufanya kusudi ulionituma. Mwiba ondoka. Kama ni uchumi hutoka, kama kwenye mahusiano hutoka, kama kwenye ndoa we mwiba tulia, huwezi kusimama kwa mwiba. Kama kwenye eneo fulani la uongozi mwiba tulia, kama kwenye huduma mwiba tulia. Nataka kwenda kama mtu asiyezuilika. Leo pokea neema, uchomoke kama mtu asiyezuilika. Sema tena, sitazuiliwa. Sema kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa damu ya Yesu. Ewe mwiba, leo naondoa tatizo la kudumu kwenye masomo. Kuna wakati mwingine uchumi umekamata, ukiangalia sura za wazazi unasema hawezi kunisomesha, na kweli, kwa sababu hata kula kwenyewe tu ndani ni shughuli. Kuna mwiba pale umekaa, tatizo la kudumu. Shetani anakaa ili akukamata usisome, kwa sababu anajua moja ya kusudi lako limeendana na elimu, na ukikosa elimu kusudi lako litapotea. Mimi nasema hata kwa goli la mkono utapenya. Hujanielewa? Hata kwa goli la mkono utapenya tu, maadamu una Mungu utafanikiwa tu. Pokea neema ya kwenda kufanikiwa, pokea nguvu ya kwenda kufanikiwa na kwenda kumaliza. Pokea neema ya kwenda kufanikiwa. Anayenielewa piga kelele, sema amina. Sema tena kwa damu ya Yesu, sema na penya penya. Leo ukiingia kwenye maombi, shusha vilima vyote. Wewe unajua mwenyewe kwa mazungumzo hayo, unajua tu mimi yuko pale adui, tandika. Mimi yuko pale, piga. Mwingine mimi pale, piga. Upigi mke wala upigi mume, unapiga lililoko ndani. Yesu akamwambia Petro, rudi nyuma wewe shetani, wewe hu kikwazo kwangu. Aliyekuwa anamwambia sio Petro, ni shetani lililo ndani ya Petro. Akamwambia rudi nyuma wewe shetani, wewe hu kikwazo kwangu. Kuna ambaye shetani ametumia huyo mtu awe kikwazo cha kusudi lako. Leo kamata huyo, tupa nje. Sema tena, nakamata kila majoka walio ndani ya yoyote, leo na wachomoa na tupa nje. Kuna mtu ananielewa? Kila mtu ukipiga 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 ukipiga, kinachotokea ni wepesi wa ajabu. Utajikuta tu unaenda kwenye mafanikio kwa kirahisi. Yule ambaye Mungu anataka kumuinua utainuka tu. Yule ambaye Mungu anataka kumweka pale utakuwa pale. Yule ambaye anataka kuwa pale atakuwa pale, kwa sababu kuna makusudi ya Mungu yatatimia. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, kila anayezuia makusudi ya Mungu juu ya maisha yangu leo nawashusha. Leo shuka kwa damu ya Yesu. Wewe adui unayezuia makusudi ya Mungu juu ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu leo napasua yeyote anayezuia makusudi ya Mungu juu ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu. Sema achia, achia kwa damu ya Yesu. Nafanya vita na mashetani wote, mapepo wote waliovaa watu wa muhimu kwangu, waliowavaa watu wa muhimu kwangu ili kunizuia wakiwa ndani yao, ninaagiza kwa damu ya Yesu leo chomoka, leo chomoka, leo chomoka, leo chomoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Ili kusudi lako lifeli. Sema sio mimi. Anajua kabisa wewe ni jasusi la mbinguni. Anakutega, anakupa ukosee. Anajua wewe una mipango mikubwa, anakutega, anakupa ukosee. Anajua wewe una huduma wewe, anakupa ukosee. Anajua ni mwana maombi wewe, anakupa ukosee. Anajua wakati ambao Mungu ameuamuru wa baraka juu yako ni huu hapa, anainua watoto. Changamoto, wanawivu watoto juu ya mama yao, baba yao. Unawauliza, hivi nyie watoto nimewazaa mimi mwenyewe? Hawaelewi hao. Wako tu wana misimamo yao, nao wamekuwa yani. Wanasema watu hivi, unaishia tu kumwaga laana, na tangu uzimwage hizo laana hata haziingii. Ulimwaga ya kwanza imegoma, ya pili sio wao. Tayari adui anashughulika hapo. Cha kufanya ni kumfumua mpaka ufike kwenye kusudi lako, na ndani ya moyo wako useme kwa namna yoyote ile nitakuwa yule aliyepangwa na Mungu kuwa, nitakuwa vile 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 vile. Nataka nikuombee sasa. Sema amen. Mwambie jirani yako sasa, mwambie umebeba kusudi, lakini shetani amekuwekea tatizo la kudumu, na kwa sababu bado hujaamka hilo tatizo linaendelea. Chinja hilo. Ndio kuna mtu mwingine ana ugonjwa wa kudumu, uvimbe wa kudumu. Ambaye ana uvimbe, una uvimbe kilo 2, ana uvimbe kilo 3. Ana jambo hili la kudumu, limekuwa tatizo la nini? La kudumu. Sema la kudumu. Sema nalikataa leo. Leo la kudumu yani. Kuna mwingine hii hali ya kudumu imekaa pale. Leo uombe kana kwamba utaomba tena. Leo unasema hapana, sikubali. Hili tatizo la kudumu sitakufa nalo. Life lenyewe. Mimi nachomoka kama mimi. Na ukisema hivyo Mungu atakusaidia, kwa sababu Mungu anakujua. Na kuna wakati mwingine unalialia kwa sababu bado hujajijua. Hakuna kulia. Ukijijua ulii. Mimi wakati najifunza somo la kusudi la Mungu ndani yangu, kuna namna ya mtazamo wangu umebadilika sana sana sana. Na nikirudi nyumbani, hata nikiwa kwenye gari napenda kusikia hili somo, naendelea kulisikia hata kwenye gari. Mtazamo wangu umebadilika kabisa. Mtu wa kulia, hamna kulia hapo. Kwa nini? Kusudi la Mungu lililo ndani yangu litatimia. Hata kama huyu haniachi mimi, nimetumwa kutimiza kusudi la Mungu, imeisha. Hata kama nisalitiwe, haijalishi, mimi lazima nitimize kusudi la Mungu lililotumwa. Kama kwenye kusudi ambalo nimetumwa natakiwa niwe na wewe, utabaki tu, kwa sababu natakiwa niwe na wewe. Kama sitaki kwenda na wewe, lazima mimi nilitimize. Utafika sehemu hutolia. Yaani jihakikishie kwamba ndani yako umelibeba kusudi, imeisha. Sasa leo nimelibeba ndio kusudi, lakini kuna yeye aliyeniwekea tatizo la kudumu ili kusudi langu lisitimie. Kuna lile jini limejua mimi napenda sana watoto, limeingia ndani ya watoto wangu, linanishambulia kupitia watoto. Kuna lile jini linajua mimi napenda sana amani, linanishambulia kupitia kwamba mimi napenda amani, linaharibu amani. Kuna lile jini linajua nikiwa na afya sawa ndio kila kitu kinakaa sawa. Kuna jini linanishambulia kwa kuniletea maradhi.
Simama sasa pale ulipo. Leo nataka tuwashe. Hey, leo tunauwasha moto. Alipokaa leo anasema kama wewe utampiga kidogo, mimi nakusaidia kukupigia sana. Haleluya. Haleluya. Simama pale ulipo mwana wa Mungu. Ni saa ya kuchukua moto. Leo mwisho, leo mwisho, kwa damu ya Yesu. Naongea kwa sauti ya roho, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe mlima, leo mwisho, kwa damu ya Yesu. Nafanya vita kuanzia sasa na tatizo aliyoniwekea adui la kudumu linalonishambulia, umaskini wa kudumu, leo nafyeka maradhi ya kudumu, magonjwa ya kudumu, leo nafyeka kwa damu ya Yesu. Ewe mauti ya mwaka kwa mwaka, hebu shambulia, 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 shambulia. Ninakuomba piga, piga, piga.
Uchumi unapenya, cheki huyo, penya. Naona tena mwingine nyota ya mikono hiyo, leta, penya. Naona mwingine waitafuna mikono yako, wanaiachia mikono hiyo, leta, penya. Kule nyuma saidia, kamata, unawasaidia, unawaleta huko mbele. Moto umewaka, moto umewaka. Yule naona nyota mikono, nyota mikono, nyota mikono. Huyo baba anajua nyota hiyo, hiyo nyota mikono, hiyo nyota mikono, hiyo nyota mikono. Rakapasaka, leta kelebosaka, leta para baba, kimbia pale pasabika, weka mkono ya baba, nyota yake naiona inarudi kwa nguvu. Hiyo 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 inarejea. Kamata huyo baba huyo, weka mkono, weka kichwani hiyo, cheki nyota hiyo, nyota yake hiyo, nyota yake. Wakati wa tabu maisha, wakati wa tabu maisha, wakati wa magonjwa maisha, wakati wa kukataliwa maisha, wakati wa kuonewa maisha. Leta nyota ya huyo, leta mafanikio ya huyo. Hebu sema achia. Ndio, ndio, ndio. Inua mikono. Yes. Hey. Mwenzako vile ambavyo una akili tunashindana na vitu. Sema nimelibeba kusudi. Ninalo kusudi. Sitakufa mpaka ili kusudi limetimia. Mimi nina kazi. Sema tena, mimi nina kazi. Sema tena, mimi hapa nina kazi. Kuna watu natakiwa niwainue, na wainua, na wainua, na wainua, na wainua, na wainua, na wainua. Neema hiyo inatembea, neema hiyo inatembea, neema hiyo inatembea, neema hiyo inatembea. Huyo anawainua kwenye maombi, huyo anawainua kiuchumi, huyo anawainua, anawainua. Hebu sema anawainua. Nasikia sauti inasema vita yetu haijaanza sasa. Vita yetu ni tangu akiwa mdogo. Hiyo misijali, ondoka, fanya haraka. 1, 2, 3. Moto ushuke, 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 moto, moto ushuke. Hakuna tangu hatua ndogo, haipo hiyo, haipo hiyo, haipo hiyo. Kwani hamjui kwamba anatakiwa ainue wengine? Kwani hamjui anatakiwa asaidie watu wengine? Kwani hamjui? Si mnajua ni wakati wake, ni wakati wake. Na wapiga piga wote, na wapiga piga wote, na wapasua pasua wote, na wapiga piga wote, na wapasua pasua wote, na wapiga piga wote, wote.
Sana kwenye maisha yake.
Wewe mwache mwanangu, ondoka haraka, ondoka haraka kwa jina la Yesu. Nani amesema? Umesema wewe.
Sitaki, na mwalimu mimi, na mwalimu. Afya yake naiharibu, naharibu, nasema naharibu afya yake, naharibu. Wewe nani bwana? Nani bwana? Unanifuatilia bwana, unanifuatilia sana lakini.
Kufa.
Achie mifumo yake awe tajiri. Usikia naelekezo. Kuanzia sasa usimiliki miungu yote nayoitegemea iliyokaa kwenye miliki yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka sasa. Sikiliza. Kadogo hivyo kanaona shida. Shida sana. Eh? Ama hela usijali. Mungu leo anakuja kukuambia tunaushusha mwiba. Alafu kila kitu kitakaa sawa. Sema Mungu wa huruma